Just 2 days ago, Juma Jux shared this video on his Snapchat, and everybody was like, what is going on between Juma Jux and MC Gara B? What are they discussing? Now, the MC has revealed what was the discussion about. And for those who don't know, before I let you watch this video, let me tell you, the guy you see in the video discussing with Juma Jux is the most famous MC in Tanzania right now. His name is MC Gara B. He's going to be in Nigeria for that JP traditional wedding where he be the master of ceremony alongside a Nigerian MC. Okay, my name is Mansa and I'm wishing you a good time watching this video.
Mwenyewe. Check kama hii kitu. Ona hii. Hii mnyama. Unaona kwa tufani hivi ujao.
Bwana noma. JP 2025.
JP 2025.
Au sio?
In case you didn't know, now you know.
Now you know. Bwana, tunaenda kwenye what best. And you know is the best.
Got the best.
So cheese. Cheese.
Alright. Yeah.
Gara B, by the way, unavyosema michongo inakuja na simu zinaendelea kuita. Nimeona leo kwenye Instagram page yako ulikuwa na Jux. Na nikaona umeweka kibendera fulani hivi. I think tuna maandalizi kuelekea Nigeria, si ndio? Tunaenda lini kwanza?
Tarehe tutakuja kuisema wao wenyewe, lakini nachojua ni kwamba so far mimi ni sehemu ya delegation ambayo itatoka hapa kuelekea Nigeria, so I'm grateful for that. Kwa hiyo wao wenyewe ndio watasema tarehe ni lini, lakini jua kabisa kwamba tunakwenda kukisababisha kule. Mimi hapa nataka kutoka hapa niende kwenye maandalizi ya kukinoa Kiingereza changu.
Unaenda kutana na wa Nigeria. I think itakuwa ni ndoa yako ya kwanza ambayo pia unaenda kuamini kusherehesha kwa kama Nigeria, si ndio?
Yes, of course itakuwa ni mara ya kwanza na I'm pretty sure kwamba itakwenda kuongeza kitu kwenye career yangu. So ni mshukuru Jux na kamati yake ambayo imeona kabisa Gara B anafaa kwenda kutupeperusha bendera yetu kule, kwa sababu kule anahitajika aende MC wa Bongo na wa kwao.
Okay.
Na kwa hiyo kuna wakule ambao atakuwepo from Bongo na of course nitakuwa na mimi hapa.
Kiingereza kilipo?
Na ndio sana nakwambia naenda kukinoa.
Sasa hizi siku mbili tatu Gara B, Kiingereza kitoka kimepoa kweli?
Kwa hiyo siku mbili tatu tayari nimesha haya mwalimu mzuri kutoka British Council anakuja kukinoa Kiingereza changu kwa sababu kipo. Mimi unajua ni mwalimu. Nimefundisha tena, nimefundisha lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu tumezungumza Viswahili vingi, umeona kama hapa labda tubadilishe lugha tu kwa sababu niendelee kwa kwenye practice.
Okay. Sawa, kwanza Jux leo amekwambia nini? Meeting yenu ilikuwa ni nini?
Na tumeongea vitu vingi sana, ni katika mipango tu ya maandalizi ya shughuli ambayo inakuja. Yeah, ni mipango ya maandalizi. Kwa hiyo tumeongea vitu vingi ambavyo ni confidential, kama mwa tulikuwa ofisini. We had tumetumia muda mrefu almost tumekuwa sijui kukaa na Jux muda mrefu sana, almost 2 hours tumespend tumezungumza, yeah.
Sure.
So you can imagine tumezungumza vitu vingi sana.
Okay. Hii ni ndoa ya star mwaka huu ya pili umesherehesha. Tuliona ilikuwa ni ya Hamisa nakumbuka last time, lakini pia hii imekuja tena ya Jux. Pressure ikoje kwenye sherehe za mastaa mara nyingi?
Pressure kiukweli ni kubwa, pressure ni kubwa ukilinganisha kwamba, I mean, ukizingatia kwamba wao ni watu ni majina. Kwa hiyo it's like everybody anajaribu kuangalia anakuja na kitu gani, kitu gani kitakwenda like kucrack lucky, stuff like that. Kwa hiyo na ukiangalia sasa kwa Jux na Prince, unajua JP wenyewe wote ni influential people, umeona kutoka huko, kutoka sehemu zao wanazotoka. Umeona Jux huko Bongo, Prince kule anafanya vizuri sana kwenye career yake. Kwa hiyo afu wote ni fashionista. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo vya kwenda kuviangalia, unajua. Kwa hiyo pressure kiukweli sio ndogo. As time went on the pressure is getting bigger.
Tunanong'ona kidogo tu, hatumwambii mtu lakini tunamtoa Gara B Dar es Salaam kumpeleka Nigeria. Najua dau litakuwa limepanda kidogo pale, tunong'one kidogo. Bei gani?
Confidential, bro.
Ah, bwana Gara B bwana.
Yeah, confidential ni vitu vya ofisi. Mimi ushakuambia hata wabongo wanalipa shilingi ngapi? Wateja wangu wanajua.
Sasa si ndio itakuwa ya kwanza exclusive hii?
Of course, exclusive bado inabaki kwa confidential, ni kati ya mimi na mteja wangu. Yeah. Zima kuna sifuri ngapi inabaki mimi na mteja wangu.
Okay.
Yeah, lakini sababu kuna ya kule Nigeria na kuna nyingine inafanyika hapa. Kwa hiyo bado shughuli ni nyingi sana.
Ah, shughuli ya Jux bado inaendelea.
Kuna nyingine inakuja kubwa sana hapa Bongo.
Ah, tukitoka Nigeria tunarudi tena Bongo.
Ah, bro, hatari.
Bwana bwana.
Hatari. Ah, balaa.
Okay, sawa.